Shida tunafaa kujiuliza, some people are calling themselves kingpins, but those people have camped in those places ambazo kuna by elections, and they are saying that they are kingpins of those places. Sisi wale watu ambao wanatoka Rift Valley, Baringo, we all know that William Samoei Ruto is the kingpin of that place, but hatujamwangalia akienda even 3 days, even 5 days, even a week akienda kusumbuana na elections za Baringo, because that field is extremely flat as a desert. It is true that William Samoei Ruto ataenda kushinda hiyo elections. Huyu jamaa wa UDA anaenda kushinda elections ya Baringo because the kingpin of Rift Valley ambaye anaitwa William Samoei Ruto amepeana direct power. So kwa majina naitwa Nicholas Galgalo na mimi ni national coordinator. Nataka ni make contribution zangu kuhusu zile siasa ambayo tunaangalia the way iko sahi na ile reflection ama trajectory ambayo our current politics inaelekea towards 2027. Sahi tumeangalia watu wengi wanabishana sana wakisema who is the kingpin of this place, who is the kingpin of that place. But Mr. Speaker, there is one reality tunafaa kujua kama Wakenya. For a very long time ama for the last 20-30 years tumekuwa tukijua kingpin ni mtu yote haezi sumbuliwa kisiasa, even siasa za hizi kama hizi za nominations, by elections ambazo zinaendelea, hufai kuwa disturbed by such elections. The only way mtu unaweza jua somebody is a kingpin, you don't have to walk around ukitembea na torch ati unaenda door to door for you utafute votes. If you are truly a kingpin of a place, only one press conference ama utembee mara moja, simama juu ya gari, talk to the people, inspire the people and convince the people to vote the way you want. Tukiangalia pale ODM stronghold ambapo ni Nyanza, the late Raila Amolo Odinga akiwa alive, there is no day aliexert his energy in campaigns of Nyanza. What Raila used to do, alikuwa anaenda anashikilia mtu mkono juu, na the reality is huyo mtu alikuwa anavotiwa 100%. Wakenya tunafaa kujua kuwa ama wanabunge, by elections saa hii iko Western, by elections iko Rift Valley, a place inaitwa Baringo, by elections iko Mount Kenya, a place inaitwa Mbeere in Embu, by elections iko Magarini in Kilifi, which is Western. But kuna shida tunafaa kujiuliza, some people are calling themselves kingpins, but those people have camped in those places ambazo kuna by elections, and they are saying that they are kingpins of those places. Sisi wale watu ambao wanatoka Rift Valley, Baringo, we all know that William Samoei Ruto is the kingpin of that place, but hatujamwangalia akienda even 3 days, even 5 days, even a week akienda kusumbuana na elections za Baringo, because that field is extremely flat as a desert. It is true that William Samoei Ruto ataenda kushinda hiyo elections. Huyu jamaa wa UDA anaenda kushinda elections ya Baringo because the kingpin of Rift Valley ambaye anaitwa William Samoei Ruto amepeana directions. That is the only way you can know a kingpin. If you are a kingpin and you are struggling in your stronghold, then ask yourself, ama watu wa that eneo wanafaa kuchunguza wajue if that person is actually a kingpin. Tukiangalia pale Western, Western imekuwa scramble ground for a very long time. Western Kenya, the time walipoteza mtu ambaye tunasema even kizungu, the courage and the conviction of Masinde Muliro, that is the time Western Kenya walipoteza a kingpin. Western Kenya, the time ambayo tunasema kwa kizungu as eloquent as Kijana Wamalwa, the time Kijana Wamalwa alipotea, alienda, alikufa.
That is the time Western Kenya ilipoteza a kingpin. As we speak, Western Kenya does not have a kingpin. Natembeya mwenyewe ambaye anasema yeye anataka kujipea kingpin, yeye ni governor wa Trans Nzoia. But today upeleke, unajua when you want to weigh yourself as a kingpin, unafaa kuwa in a position politically in such a manner that you can go to at least 20 counties uombe governor na upate. Today if you ask me, upeleke mtu kama Natembeya Lamu aombe governor kama inawezekana politically, hawezi pata. Upeleke Natembeya aombe governor Taita Taveta, he will struggle to get. Upeleke Riggy G leo umwambie aende aombe governor in Kakamega, he will struggle. But if Raila Amolo Odinga was alive, ushike Raila umwambie aombe governor Nairobi, atawin asubuhi na mapema. Upeleke Isiolo aombe governor, anawin asubuhi na mapema. If you are struggling your stronghold nyumbani kwako na unajiita kingpin, then there is nothing like that.
Mwingine Kasongo naye aende.
William Ruto. If today William Samoei Ruto alishinda presidency in around 32 counties. So that tells you is a kingpin. Hakuna hesabu ingine unaweza tumia. Pale Western Kenya au watu wanafaa kujiuliza kabisa. What is the problem bedeviling the people of Western Kenya? Those people have got numeric value. Those people wako na numbers ya kisiasa. They have got well educated people. Wako na numerous number of political parties. Wako na watu ambao wako na pesa kama kina Atwoli. But the big problem na watu wa Western ni kitu inaitwa jealousy, envy na tamaa. Western Kenya wako na uwezo ya kuproduce a president in the Republic of Kenya. But Waluhya wanafaa wajipange na wajue kuwa hii kitu ya envy, jealousy na hutaki mwenzako agrow kisiasa, hiyo ni problem ambayo imeaffect Kenya, imeaffect Western people. Western Kenya wasipokaa the people of Central Kenya, they'll never produce a president. Wasipokaa pamoja na wa coalesce zile political parties zao, briefcases mingi ambazo zimejaa pale, they'll never produce a president. Wasipokaa kama watu wa Nyanza ambao wako na one political party, hawatawahi produce a president. Wasipokaa kama watu wa Rift Valley Kalenjin community ambapo they have got one kingpin ambaye anaitwa William Samoei Ruto, hawatawahi produce a president. Hiyo ndio naweza sema kwa Waluhya, because those people I feel a lot kuwa wanaweza toa president, but wasipojipanga watoe envy and jealousy, then I can assure you they'll never produce a president in the Republic of Kenya. So thank you so much, Mr. Speaker.
Thank you so much.